Lazima shabaha yake iwe ni mavuno. Kama ni kwaya zinaimba hapa, lazima kuimba kwenu kuwe kumekaa katika maeneo mawili tu ama matatu: kupeleka utukufu kwa Mungu. Kama sio kupeleka utukufu kwa Mungu, tuna mlengo wa kuvuna, tuna mlengo wa kuleta watu kwa Yesu. Kwa nini? Ndio uwepo wa kanisa. Tupo sasa hivi ili kutimiza agizo kuu. Tunajenga majengo, lazima mchepuo wake uwe ni mchepuo wa kimavuno. Kwa nini tunapanua jengo? Maanake mawazo, mioyo, akili zinasema mavuno yamekomaa, lazima yaje ghalani. Kwa hiyo tunatengeneza ghala, tumevaa, tumependeza. Haleluya! Yesu, asante kunikumbusha na hilo pia. Umevaa mvao wako ukae kimavuno. Tunaamini ule wakati wa mavuno, chochote kinachofanywa na kanisa ni lazima kiwe na mchepuo wa kimavuno. Tembea yako itembee kimavuno, vaa yako ikae ivae kimavuno, ongea yako kimavuno, imba yako kimavuno, chochote unachofanya kikae kimavuno. Kwa nini? Sisi tunaamini huu ndio wakati sahihi wa mavuno. Yesu anasema nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Hilo ni agizo Yesu amepeleka kwa wanafunzi. Leo wanafunzi na kina nani? Maana kina Petro hatuwaoni hapa. Nani mwanafunzi wa leo? Ni nani mwanafunzi wa leo? Hilo agizo tumepewa kwamba twende. Maana yake nini? Kila anayeamini ni mwanafunzi wa Yesu. Tunaitika kwa hilo agizo, tunawajibika kwa hilo agizo kwamba twende. Hawakuambiwa waende wainjilisti, hapana. Hawajaambiwa waende wachungaji, hapana. Hawajaambiwa waende manabii, hapana. Agizo linatolewa, kila anayeamini lazima atoke aende. Jamani, tuko pamoja? Maana shetani anadanganya kanisa, wanaamini kwamba mavuno ni kazi ya wahubiri. Niliwaeleza siku ya kwanza jana, zile huduma tano zina A na B. Kuna huduma kwa maana ya ofisi, lakini kuna huduma kwa maana ni Mungu amewekeza kitu kwako. Wewe sio mchungaji kwa ofisi, lakini mchungaji kwa huduma. Mimi hapa ni mchungaji kwa kofia mbili, ni mchungaji kwa ofisi, ni mchungaji kwa huduma. Lakini kuna watu ni wachungaji kwa huduma, sio kwa ofisi. Yaani kwenye ofisi ya kichungaji hayumo, lakini ana huduma za kichungaji. Kuna mwinjilisti kwa ofisi, lakini kuna mwinjilisti kwa huduma. Jamani, sawa sawa eh? Sasa hiki ninachokisema hapa ni kufanya kazi kama huduma. Hii huduma kila mmoja amepewa kwamba anatakiwa awe mvuvi, awe mleta roho, awe muokoa roho, na Mungu ndicho anachokitegemea. Na sisi kama kanisa tunaamini huu ndio wakati wa kila mshirika kuingia kwenye kazi. Agizo hilo halijaishia kusema hayo. Anasema twende tukawafanye, lakini pili, twende tukawafundishe. Tukawafundishe. Tuwafundishe kitu gani? Tuwafundishe vile ametufundisha yeye. Tuwaagize vile ametuagiza yeye. Wapendwa, mimi kama wangapi mimi ni mchungaji wao? Wangapi mimi ni mchungaji wao? Aha, mimi ni mchungaji wako. Unanikubali kwamba mimi ni kiongozi wako? Unanitambua hivi? Nikisema simama utasimama. Nikisema kaa utakaa. Hebu fanya majaribio tuone. Naomba simama kama unaamini ni mchungaji wako. Wow. Asante sana. Kama unajua mimi ni mchungaji wako, kaa. Wow. Jipigie makofi ya kwako mwenyewe. Kwa mamlaka hiyo, kwa uelewa huo kwamba mimi ni mchungaji wako na sasa nina Mimi nataka nikwambie, utaona kile Mungu anakwenda kukifanya kwenye kanisa. Hiki kinachokuhamasisha na kukufundisha ndicho kitu Mungu amewekeza ndani ya moyo wa kanisa kwa sasa. Kila aliyeokoka kajazwa Roho, mzigo ulioko moyoni ni kuona ufalme wa Mungu unajengwa, ni kuona ufalme wa Yehova unapanuka. Na kama ninyi mtasema hapana, Mungu atainua mawe halafu atathibitisha kinasema. Shuu. Si mliona hata kwenye sekeseke la corona alimtumia baba mchungaji. Usiseme amesoma wapi, nasema Mungu anaweza akainua yeyote akamtumia. Akamwinua mheshimiwa Bwana rais wa nchi, kuwatia moyo mpaka watumishi waliochoka, waliokuwa wanakwenda kufa. Anasema sisi tumeamua kumtegemea Mungu na makanisa hatutafunga. Wachungaji waliochoka kazi, rudisha vitabu. Kama wewe unaogopa corona, acha mlango wazi ili watu waende wakaombe, maana huu ni wakati wa mavuno. Bwana anaweza akatumia chochote ili kuleta mavuno. Jamani, tunaamini ni wakati wa mavuno. Sasa kwa kuwa ni wakati wa mavuno, tunawezaje? Ndoto za mchungaji wenu, mawazo ya mchungaji wenu, ambacho ninakiona mbele sio kile unachokiona wewe. Naona maelfu ya watu wakitoka kila kona kuja kufanya ibada hapa. Naona kila kona ikikusanya watu pande zote wakija hapa. Ninachokiona, hatutakuwa na makanisa madogo tena, maana nyumba ya Bwana inakwenda kujazwa utukufu wake, na utukufu wa Bwana ni maelfu elfu. Waache waseme yeye ni Bwana. Na ndio maana tunaona kushangaa kwenye moto wa uamsho, wewe unalegea na kushangaa, yaani ni kama mtu anapishana na gari la mshahara. Jamani, rudi nyumbani, kumenoka. Yesu ameamua kurudia kanisa lake, na kama amerudia kanisa lake, unajua Yesu ni kama sumaku, popote alipo ana nguvu ya kuvuta watu, ana nguvu ya kusogeza watu. Niliwahi kusikia story ya mtu mmoja, yaani nishangaza sana, nikasema unasema usichokijua ni kama unaropoka wala hujatafakari. Alikuwa anamtishia mchungaji wake, anasema nikitoka mimi nitoka na watu wengi. Nikasema una wazimu, hata damu yako ingekuwa ni nzuri kwa kiwango gani, hata ungekuwa na sura tamu kiasi gani, Yesu yeye ni sumaku. Yesu yeye ni sumaku. Walio upande wake anasema hawezi kuninyang'anya mtu. Yaani kama kuna mtu kaletwa na Yesu, hakuna wa kumtoa mikononi mwa Yesu. Yesu anachofanya ni kuzidisha kanisa. Watu wa imani ndivyo tulivyo. Tunanunua nepi hujaoa, ndio. Tunanunua bebiso huna mke. Naamini kwamba Bwana anakwenda kuachilia. Kama unajua hauko tasa, andaa nepi, andaa bebiso, andaa mataulo. Kama unajua uko super. Na mimi ninachojua, roho aliyoko ndani yangu hajafa wala hajalala, lazima anakwenda kutokezea. Nilipokuwa naanza jana kwenye utangulizi, nikasema pasipo maono watu wanapotea, pasipo maono watu wanaenda bila utaratibu, pasipo maono watu huwa hawafanikiwi. Kanisa la kwetu ni kanisa la maono, ni kanisa la kimkakati. Hatupigi hewa, tunalenga shabaha. Mwaka 2009 tulipoanzisha mkakati wetu wa kwanza, tulikuwa tumelenga wakati ule kanisa letu lilikuwa na makanisa na washirika 200,000 nchi nzima, na ndio kanisa kubwa la Kipentekosti kwa nyakati zile. 200,000 kati ya Watanzania milioni 48, milioni 50 ni kama tone katikati ya bahari. Hata Mungu angetushangaa. Wakati ule lina umri wa miaka 70 ndio limefanikiwa kuvuna watu 200,000. Kama kanisa tukasema hii spidi tunayokwenda nayo sio sawa, hii mwendo tunayokwenda nao hatutafika. Tukifanikiwa kufika mbinguni tuna kesi kwamba mimi Yesu sikuzaa kanisa butu, sikuzaa kanisa tasa.
Milioni 2 tukiwa tumekalkulate, kila mshirika mmoja alete mshirika mmoja tu, katika miaka 10 ile namba ya milioni 2 inakuwa imefika. Ndicho sasa tukiamini, tukaanza kufukuza ulimwengu, fukuza ulimwengu, ingawa kuna watu walituangusha. Tena wage una Kenya unaona aibu, miaka 10 yote hukuleta hata zezeta mmoja, na umekaa kanisani unaniangalia unasema nini nakoka, umejaa roho gani huyo? Roho wetu sio tasa, roho wetu sio mgumba, roho wetu wapendwa hajalala, anaishi. Miaka 10 imekatika, hata mtu mmoja, hata wakusingiziwa, hata wakusogeza tusukumize, hamna. Lakini nashukuru Mungu. Mungu ana tabia moja, huwa anaacha mabaki. Unapopoa wewe usifikiri jirani yako kapoa. Unapolala wewe usifikiri wote tumelala. Unaposhindwa wewe usifikiri wote tumeshindwa. Kama wewe unashindwa, sisi tunachapa mwendo. Nilisikia wewe anaimba mtu chapa mwendo, chapa ni Masanja. Chapa mwendo, tunachapa mwendo. Kama wewe umekaa karibia ya nyuma nyuma, sisi tumepiga four wheel, halafu tunachana mbuga. Na ninatamani katika kipindi hiki wachana mbuga uwe na wewe, wachana mbuga uwe na wewe. Rafiki, usijifunze kwa walioshindwa. Utafanikiwa kushindwa, utavuna mabua. Nenda kwa waliofaulu, nenda kwa waliofanya vyema, nenda kadokoleze kanuni zao, kaige njia zao, kaige formula zao, ili na wewe utokee. Sasa maono huwa yana tabia ya kukuonyesha spidi gani uende. Injili isiyohubiriwa, hiyo sio injili. Habari njema isiyowafikia walengwa, hiyo sio habari njema. Habari njema inakuwa habari njema ikikutana na mlengwa. Una dawa ya kutibu kisu nini? Nini corona? Umekaa nayo ndani. Watu wanakatika na corona. Ina faida gani kwetu hiyo? Ina maana gani hiyo? Ugunduzi wako una maana, una faida gani kwa jamii? Una mguso gani kwa jamii? Nguvu yako na mafanikio yako, ile dawa yako ikutane na walengwa. Ikikutana na mlengwa, ndipo thamani ya dawa, thamani ya mgunduzi inapanda. Tuko pamoja pia? Sisi tukikaa ndani na injili yao iliyo nzuri, tukafurahia, tuna walimu wazuri, tuna wahubiri wazuri, tuna wanenaji wazuri, tuna waombaji wazuri, tuko ndani, hatuna maana yoyote. Lakini tunapotoka nje, wanaopita wanashangaa pale, kanisa gani? Kanisa gani? Tutakapowatokea nje, tukafunua doctrine yetu, tukafunua fundisho letu, tukafunua misimamo yetu, wanasema naam, huyu ndiye Mungu wa kweli, hapa ndio pa kwenda. Mikutano inatangaza, inafunua kanisa. Hatutakaa ndani, tutatoka nje. Fundisho lisilofundishwa kwa walengwa, hilo sio fundisho, huo ni ushetani. Dawa isiyoenda hospitali kutibu watu sio dawa. Nguvu ya dawa imemponya mgonjwa, thamani ya dawa imemponya mgonjwa. Daktari thamani yake alipokuja, walipokuja kutokea wawili, thamani yake ikapanda. Amehudumiwa na madaktari wengi, lakini yule yuko kichwani. Na ndivyo ilivyo habari. Habari isipowafikia walengwa haina maana na wala sio habari. Kanisa, ili tufikie ile ndoto, lazima tuende mikutano. Mikutano ile itangaze. Wala pia hao hawasikii, na ndio maana wanasikia, na ndio maana wakikua hawaendi kwao, wanasema twende kwa walokole. Waliwajua watu walokole, waliwajua watu walokole. Hili kongamano linajenga, hili kongamano linahuisha, hili kongamano linaweka sawasawa. Hamjaja kubomoa ndoa hapa, wako hapa. Waone sasa bahati mbaya Yesu anayecheza keta aliyocheza. Yeye alishasema kilichofungwa kimefungwa. Umepata corona, vumilia. Haijui kutandika, jipe moyo.
Ndio mume wako huyo. Manywele yako tintin. Utafikiri Bob Marley. Anamwangalia tu mke wa mume wako. Hana habari. Kwa wewe kapunguza nywele. Mandevu hayo. Tafikiri Osama anamwangalia tu. Anamwangalia tu. Hana habari. Wewe mwana ni wajibu wako huo. Hapo hapa. Mikutano inatambulisha ukweli wa imani yenu. Inatambulisha ukweli wa imani yenu. Niko kwenye wazo, tunafikaje kwenye lengo? Tutafika kwa kuandaa mikutano. Nimesema wazo la kwanza, kila mshirika azae. Kila mshirika azae. Iwe ni kwa kuhubiri ama kwa kuzaliana mwenyewe. It's up to you. Lakini tunachotaka tuone unaleta watatu. Wazo la pili, tutaandaa mikutano. Nimesema mikutano inatambulisha kanisa. Mikutano inafunua imani yetu. Huko nje wako mbwa mwitu. Huko nje kuna wasio wa imani yetu. Wako wanaoshambulia imani yetu. Eti walokole hawaendi hospitali. Ukiokoka utakuwa ukiugua hutakwenda hospitali. Walokole wanakataa kula nyama kitimoto. Utakuwa hauli kitimoto. Walokole wanakuwa wajinga wajinga. Ndio. Utakuwa akili zako zimefyatuka. Walokole wako hapa.